Yes, so friends, welcome back na tunaendelea pale pale ambapo tumeishia. Sasa leo tunatazamia Azampay, okay? I'm going to show you what is Azampay na inafanyaje kazi, their services and how to get Azampay, okay? So this is what we're going to discuss kwenye hii video, okay? Kwa hiyo ukiwa umefanya maamuzi ya kuanza kupokea malipo kwa kutumia Azampay, kitu cha kwanza cha kufanya kwanza utatembelea website yao, okay? Website yao ambayo inapatikana kwa kutumia azampay.com. Ukishatembelea azampay.com, utakutana na website iko design hii kwa kipindi hiki unawatch hizi video, lakini maybe inaweza ikabadilishwa next time, no problem, lakini iko under the domain azampay.com, ambapo utakuta website yao hapa ambao wanaelezea a lot of things including their products, okay? So unaweza ukacheki products zao hapa ambapo kuna Lipa Link, kuna Azam Collect and Disburse, Business Intelligence Services, Azam Momo for WooCommerce, Azampay Card Acceptance, Azampay Checkout, Azampay WHMS, Lipa Link, okay? You see? So you can watch, unaweza ukatembelea hii website yao ukaelewa mambo mengi kuhusiana na huduma ambazo wanazitoa. Lakini ukianza sasa kuapply kwa ajili ya kupata APIs, what you do ni kwamba ukija hapo unaona kwamba kuna services, lakini as you a developer, unakuja hapa sehemu ya developer, then una click kwenye developer account. Developer account itakuletea kitu kama hiki, okay? So kama una account, una click kwenye login to account. Kama hauna account, una just create account kawaida kama developer tu, okay? Ambayo ni very easy. So kwa mfano mimi ninayo account, so naweza nika login. My password was okay, let's try it and check. Yeah, obviously inafanya kazi. Kwa hiyo ukishakuwa na account yako una login sasa kama admin, okay? Ukisha login sasa unakutana na dashboard yako wewe kama developer, ambapo hapa wanakuambia sandbox mode, submit your KYC for live mode, okay? KYC ni know your customer. Kwa hiyo hizi know your customer ndo zile hizi hapa ambazo tumezizungumzia. So whatever unazo hizi ndo utakusaidia wa transform website yako sasa iwe live. Lakini inabidi kwanza uwasilishe hivi vitu ambavyo tumesema. Kuna business license kwenye video iliyopita, kuna BRELA certificates, kuna BRELA extract, TIN number, bank statement pamoja na kitambulisho, okay? Yes. So ukishamaliza sasa unakuja hapa sehemu ya register app. Ukiregister app sasa, unakuwa umetengeneza app ambayo sasa unahitaji kuanza kuifanyia integration, okay? Yes. Sasa hapa kuna vitu viwili. Kuna wale ambao wanatumia labda content management system kama Shopify, WordPress, Wix, Squarespace and so many of them. Sasa ukifika hapa sasa app name, unaandika app name. As long as ukija kutengeneza integration yako ifanye kazi, kuna sehemu options itakurequire uandike app name, ambayo hiyo app name inakuwa fetched kutoka kwenye hii dashboard yako, lakini pia inakuwa synced na account ya your account dashboard kwenye upande wa Azam Direct. Kwa sasa app name ambayo utaandika hapa utaitumia. In this case when I was registering here nilitumia Aduri Stories. So this is my app name. Ukija for the first time utakuta pako blank. Aha. Utakuja hapa utaweka URL. Hii URL tunaita callback URL. Callback URL pia ina vitu viwili. Itategemea unatumia system gani. Kama unatumia content management system itajitengeneza yenyewe automatic. Someone anaweza kawa anauliza how. So this is my website actually. So I'm going to show you. Ninaweza nikakuonyesha kwa kutumia plugin ya Azam, ninachomaanisha hiyo callback ambavyo tunaipata kwa upande wa WooCommerce, okay? So this is kwa upande wa WooCommerce, lakini kwa upande wa coding, as long as you're a developer, you are looking with this video, I know you know how to design callback URLs for payment integrations, okay? Yes. Yeah. Kwa hiyo kwa ambao ni wa WordPress labda naweza nikaonyesha kwa sababu ni kitu ambacho kipo hili hapa. Sasa kama ni kwa upande wa WordPress ukitaka kutumia Azam, unakuja sehemu ya plugins, then una search Azampay. Okay? Search Azampay.
Yeah, so ita load na itafungua Azampay nani. By the way, sija click add new plugin, I'm really sorry. Nime search existing plugin. Kwa we should click on add new plugin, then ikisha kuja add new plugin ndo tunakuja kusearch sasa plugin ambayo tunaitaka. In this case tunataka Azampay. So hapa tunaweza tukaisearch sasa, ikaja hapa na tukainstall, tukaona ni jinsi gani unaweza kuweka hizo taarifa. Okay, yeah. So callback URL itakuwa ni URL ambayo inakuwa formed na Azam based on your domain hapa. Okay, yeah. So kwa mfano niliyotoa nikibonyeza control Z, umeona ilikuwa ni shaban.rogers. Umeona KYC API hivi hapa WP webbook ambayo hiyo inakuwa generated kutokea kwenye Azam direct huko kwenye plugin. Okay, so ngoja tu search tena, ngoja tu search tena. Yes, Azam hii hapa, Azam hii hapa. So niweza nikaiclick labda tukainstall, tukaanza tukainstall hii plugin then tukaiactivate. Okay, installed, then activate, activated. Okay, you see, yeah. So ukisha install ukaactivate tayari, hakikisha inakuwa published by Azam, na last update was 22 months ago, which is sio mbali compared to hii siku ambayo na rekodi video. So ukija sehemu ya WooCommerce, ukaja sehemu ya setting, okay, so tutakuta kwamba kuna added information za setting ambazo sasa hizi zinahusiana na masuala ya payment, na hapa basically tutakuta various payment options including Azam. Okay, yeah, so that's how it is. So let's give it some time and check it out. Yeah, so imeshafunguka, you see, imeshafunguka. So what we can check now ni kwamba tunaingia sehemu ya payments hapa kwa upande wa WooCommerce huu. Yes, so itaingia kwenye upande wa WooCommerce hapa, then tutacheki Azam. Okay, cheki kuja kwenye payments, itatuletea all payment gateways available, na sisi tutadili na WooCommerce. Okay, so it will load, it takes some time to load, but everything is awesome, you see. Zinakuja payment gateway options including Azampay. You see Azampay here? Yes. So nita click finish setup, ambapo sasa itakuja kutuletea option ya kuweka zile taarifa ambazo tumezipata kutokea kwenye nini? Kutokea kwenye website ya Azam. Okay? So kwa mfano ukija hapa callback URL, kwa upande wa Azam inakuwa automatically generated, you see. So that's why unaona hapa callback URL hii hapa. Unaona callback URL hii hapa, you see? Hii hapa callback URL. Kwa sasa hii callback URL ndio unaweza ukacopy then ukaja ukaipaste sasa hapa, you see hapa. Kwa hiyo kama kwa wanaotumia WordPress, ina maana hii callback URL unaitoa wapi? Unaitoa kwenye ile plugin yako. Umeona inakuwa hapa. Una enable Azampay, then una enable autocomplete, then kuna product app name. You see product app name. Ukija kwenye website ya Azam unaona hii app name. So obviously una copy hii hapa. In this case mimi nimeandika Dully Stories, so na wewe nadhani utakuwa umeandika your favorite, okay, or app name based on your website, okay. Ni just jina tu ambalo utalitumia wewe, okay. So watu wengi waga tu wanatumia name of the brand nadhani, yeah, watu wengi wanatumiaga name of the brand, yeah, kuwasilisha hiyo app name, okay. Yeah, so myself sitatumia hapo app name, nitatumia hiyo na callback URL nakuwa nimeshaicopy pale na kuja naiweka hapa, sorry, okay, nakuwa umeicopy hapa then unakuwa umekuja umeipaste hapa, you see, yes. Date of expiration labda muda huu tarehe ishapita hii, so naweza nikachagua another day, labda ita expire labda hii 2039, so unaweza ukaactivate hapa, record activated successfully. So ukija unaona client ID, client secret key. So ukija kwenye kuweka kwenye WooCommerce utakuta pia kwenye product App name utaandika, client key, client secret key. Sasa kuna mbili hapa, kuna test app name, test test test, lakini pia kuna hizi za production. So ukisha submit taarifa zote zile KYC hizi hapa, ndio wanakuja kukupa mode ya live, ambao sasa ukikupa live APIs, ambacho utakifanya wewe unakuja unaziseti kwenye production hapa. Hapa unapaacha empty. Lakini ukiwa unafanya testing kwenye kama hapa tunavyofanya, utapewa zile zile za hapa, you see, utapewa hizi za testing, hizi ni za testing, client ID, client secret key na token inakuwa ni za free, ambazo sasa ukizichukua hizo ukaja ukaziweka hapa basi kwenye za test, yeah, you can test payment, you see. Kwa enable test mode inakuwa test mode, okay. Yes, so that's how it is kwa upande wa WordPress ambao utakuwa unafanya. Lakini hizi ambazo unaziona hapa hizi ambazo ni client ID na secret key, ukipewa za live za production, ina maana zitakuwa hivi, zitakuwa the same hivi hivi, zitakuwa hivi. Kwa hiyo hakuna changamoto yoyote kwamba zitakuchanganya, hapana. Kwa hiyo kwenye kujaza hapa pia utajaza hizo hizo, okay, utajaza hizo hizo. So thank you very much. Hiyo ni kwa upande wa WordPress. So let's go back to documentation. Documentation, the good thing with Azam, wamefanya well documentation ya Azam RESTful APIs, okay, ambayo representation wa APIs ambazo sasa hizi ndio zinasaidia external kama watu wanaotengeneza plugins, watu wanaodeal na mobile applications, software, Laravel, PHP, Python, JavaScript. So whatever language that you're using, utajikuta kwamba una follow hapa, okay? So uta click go to documentation as a developer, then uanze kusoma what is in there, what is in the documentation based on what you want to do. Kila kitu wameweka hapa. Yes, so ukija ukapitia sasa kwenye API version 1 utaona introduction wameweka pia how Azampay communication API communication works. Okay, umeona? Yeah, so kama ni developer nadhani if you see this you know what to do. Umeona make PG, MNO, umeona request inavyoenda na flow of APIs inavyokuwa inaenda. Kwa hiyo hii inakuwa ni kazi rahisi endapo umeshapata zile live credentials, okay? Ushapata hizi KYC hizi ushazipata. Okay? Yeah, so ukija hapa sasa unaona wameweka upande wa Node.js, wameonyesha pia demo request samples how it is. Umeona? Kwa hiyo kama unatumia Node.js na labda na .NET nadhani itakuwa ni sio kitu ambacho ni kikubwa sana. Na kwa MNOs wameweka pia, umeona my mobile network operators, lakini pia kwenye bank wameweka na callbacks wameziweka hapa kwamba how you can have it, okay, you can create your endpoint, callback URL. Umeona? Kwa hiyo if you're a developer, I think this is not sio kazi kubwa, lakini how to get live APIs unaona watu wengi ndio inakuwa changamoto. Yes. Okay, so after documentation kwenye Azam kuna kitu kinaitwa submit KYC. Sasa submit KYC hapa ndo una uwezo wa kuattach sasa zile taarifa ambazo nimekuambia. So remember business name, business license, tax TIN number, contact, physical address, app name, URL. App name remember unakuwa umeshai create mwenyewe kwenye ile dashboard yako. Then URL ya website unaweka URL ya website, platform description, unaweka short description about your business, certificate of incorporation. Okay, yeah, so kuna nyingine ambazo hazina star, hizi sio mandatory. So kama hii labda value added tax, VAT na certificate of incorporation, kama hakuna you leave it like this, so you send it. Na these guys are actually online, so watakupigia simu if there is anywhere for adjustment, watatumia email kufanyiwa changes, lakini after it is approved ina maana utakuja upokee APIs. Kwa hiyo umeona how it is to get started with Azam, endapo utakuwa na vile vigezo ambavyo ni very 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 essential. So ukitaka ku upload una click tu kwenye attach, una select your file then una attach. Okay, so feel free to ask me any question related to Azampay na kwenye comment hapo, Na lakini pia kama kutakuwa na maswali, yes, I'm here just to provide my skill, lakini pia to share my experience. Kwa hiyo feel free to ask me any question related to this field. Thank you for watching. Ngoja tuhamie next phase ambayo we're going to discuss all about Selcom.